Sema haleluya. Rudia neno haleluya. Sikiliza. Kwa Kiingereza neno hili ni haleluya. Kwa Kigogo haleluya. Kwa Kizulu haleluya. Kwa Kichina haleluya. Kwa Kiha haleluya. Sema haleluya. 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 Sijaona mtu ambaye yuko tayari kuipokea nguvu, kuipokea mamlaka, kupokea uzima, kupokea uponyaji, kupokea kuinuliwa, kupokea amani. Sijamwona mtu ambaye anarukaruka akijua na kwamba sekunde chache, dakika chache anakwenda kumuona Yesu mzima mzima. Geukia jirani yako, mwambie Jesus is not dead.
Mungu wetu ni mwema. Haleluya. Ndiyo maana siku ya leo tuko mahali hapa. Haleluya. Ndiyo maana siku ya leo tuko mahali hapa. Sema amina kama unampenda Yesu. Wewe kama ni rafiki wa Yesu, sema amina. Ninayo furaha kubwa sana kuona niko mahali hapa katika madhabahu ya moto. Sema amina. Si useme amina wewe. Kama una furaha si useme amina. Nayo furaha sana kwa kuwa niko mbele ya Baba yangu. Haleluya. Nayo furaha kwa sababu niko mbele yenu. Haleluya. Nayo furaha kwa sababu niko katika madhabahu ya moto. Haleluya. Amen. Naomba msomaji mzuri anikamatie Bible. Haleluya. Ili twende kuifanya kazi ya Bwana. Haleluya. Mimi ni mwalimu. Kwa hiyo pale ambapo sitafoka sana mtanihurumia. Haleluya. Ila huwa napenda wanafunzi awe na daftari na kalamu na Biblia. Haleluya. Daftari, kalamu na Biblia. Haleluya. Haleluya. Kwa nini tunakuwa na daftari na kalamu ikiwezekana na tenzi? Kwa sababu Mungu ametupa agizo kwamba twende ulimwenguni kote tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi wake. Sio wa Kristo. Sio wa nini? Anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Wangapi ni Wakristo hapa? Wangapi ni Wakristo hapa? Wangapi ni wanafunzi hapa? Basi wewe kama ni mwanafunzi andika kwamba Biblia ni neno la Mungu lisilotanguka. Biblia ni neno la Mungu lisilotanguka. Biblia ni neno la Mungu lisilotanguka. Haleluya. Wangapi wanaijua Biblia? Kama una Biblia yako nyosha juu. Kama una Biblia yako. Kama una Biblia yako. Haleluya. Je, unajua maana ya Biblia? Tofauti na maneno yaliyomo ndani humo. Tofauti na maneno yaliyomo ndani humo. Unajua uthamani wake hii? Leo sasa ndo nakuletea. Haleluya. Yaani wewe usiokuwa na Biblia mpaka utatamani kwenda kuinunua leo. Haleluya. Haleluya. Biblia ni neno la Mungu lisilotanguka. Haleluya. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17 tusome. Kitabu cha Wakorinto, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17.
Biblia ni neno lisilotanguka. Tusomee msomaji.
Biblia inasema Timotheo wa pili 3:16-17, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
Yes. Kila andiko la pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kwa kuwaongoza
na kwa kuwaongoza
na kwa kuwaadibisha katika
na kwa kuadhibisha katika nini?
haki, ili mtu wa Mungu awe kamili,
Haki. Ili mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilishwa,
amekamilishwa,
apate kutenda kila tendo jema.
apate kutenda tendo jema. Gonga makofi na vigeregere kwa msomaji. Kama unampenda msomaji, simpigie makofi na vigeregere. Haleluya. Haleluya. Biblia ilivuviwa na Mungu. Kama wewe ni mwanafunzi, nitapenda sana uandike, itakusaidia. Haleluya. Biblia ilivuviwa na nani? Na Mungu. Nataka nikufundishe ni kwa nini unabeba Biblia. Wako watu ambao wanabeba Biblia wanaenda nazo kanisani. Wako watu wanalala nazo hadi kwenye michago hizo Biblia. Wako watu mpaka kwenye simu zao ziko na Biblia. Kuna mahali kila sehemu yokokote wanakokwenda kuna Biblia. Nataka nikufundishe nini maana ya neno Biblia. Haleluya. Ili utakapotoka hapa uwe na shauku ya kuinunua nini? Biblia. Haleluya. Sema amina. Hata wewe usiyejua kuisoma hiyo Biblia, uwe na shauku ya kuinunua Biblia. Hata kama utakuwa hujui kusoma, utaenda kwa rafiki, atamwambia, umwambie kwamba nimesikia kaneno haka kanasema katika Zaburi hii na hii, ni kama vile kwa anasema Zaburi. Hem, tusomee Zaburi hii na hii. Nisomee Zaburi hii na hii. Huyo ni mtu sasa asiyejua kuisoma Biblia, lakini ameshakuwa na shauku ya kufanyaje? Kuisoma. Haleluya. Tunaendelea. Biblia ilivuviwa na Mungu. Maneno yote katika Biblia, katika Agano la Kale na Agano Jipya, yametoka kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wengine wamekuwa wanaichana Biblia, waithamini Biblia. Haleluya. Lakini leo ndo nakuletea ubora wa kuijua Biblia. Haleluya. Maneno yote katika Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, yametoka kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Hii ni Biblia, si ndio? Ndani mwake kuna nini? Kuna neno, kuna maneno. Yes. Haleluya. Haleluya. Ndani mwake yamo maandiko. Sema maandiko. Sema maandiko. Ndani ya Biblia yamo maandiko. Haleluya. Nimekwambia mimi ni mwalimu. Tusome kitabu cha Petro wa pili 1:20-21. Kitabu cha Petro sura ya pili, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 na 21.
Biblia inasema waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza 20 mpaka 21, mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
Yes. Rudia tena.
mkijua neno hili
Mkijua neno hili kwanza ya kwamba
kwanza ya kwamba hakuna unabii
hakuna unabii katika maandiko.
katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Hakuna unabii ndani ya Biblia unaotafsiriwa kama mtu apendavyo. Haleluya. Hata maneno au neno la Mungu unaloliona tunalihubiri hapa mbele ya madhabahu si kwa akili zetu. Haleluya. Wala baba unapomuona anasimama mbele ya madhabahu anakutabiria neno, Au anakusomea neno fulani ndani ya Biblia, si kwa akili zake yeye jinsi unavyoelewa wewe. Hebu nisomee tena pale tugundue kitu.
Mstari wa 21, maana unabii haukuletwa popote
Yes. Au nabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu
bali wanadamu
walinena yaliyotoka kwa Mungu
walinena yaliyotoka kwa Mungu
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Nataka nikufafanulie kidogo kama mtu wa Mungu. Haleluya. Maneno haya yamenenwa na wanadamu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Mtu mwingine utamkuta njiani au utamkuta kwenye vijiwe anauliza swali kwamba Biblia imeandikwa na nani? Biblia imetoka wapi? Biblia imeandikwa na wanadamu kwa uvuvio wa Roho. Hawataki tena. Maana wangelitaka wangepiga makofi na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. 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 Yaani maana yake wewe ukivuviwa na Roho Mtakatifu unao uwezo wa kufanya mambo makubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Tunaendelea kidogo. Biblia ni ya kweli kwa vile inatoka kwa Mungu. Biblia ni ya kweli kwa vile inatoka kwa Mungu. Zaburi sura ya 18 mstari wa 8. Zaburi sura ya 19, nisomee 19 kwanza. 19 nisomee mstari wa 8.
Biblia inasema, Zaburi 19 mstari wa 8, maagizo ya Bwana ni ya adili,
Yes. Yes. Maagizo ya Bwana ni ya adili,
hufurahisha moyo.
hufurahisha moyo.
Amri ya Bwana ni safi,
Amri ya Bwana ni safi,
huyatia macho nuru.
uyatia macho nuru. Ndio maana wewe umefunguliwa macho uko hapa. Haleluya. Nasema ndio maana umefunguliwa macho uko hapa, kwa sababu ulikubali neno la Mungu likaingia wapi? Ndani ya moyo wako. Ndio maana wewe uko mahali hapa kwa sababu umefunguliwa nini? Kuna watu wengine unaona wanaona, kumbe macho yao yamefungwa. Haleluya. Haleluya. Wewe umepewa neema, mwambie mwenzako umepewa neema ya kufumbuliwa macho. Mwambie umepewa neema ya kufunguliwa macho. Lakini kuna watu wengine ni vipofu, hawaoni kwa sababu wanayo macho ya mwilini. Haleluya. Wanayo macho haya unayoyaona ya mwili, hawana macho ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiwa na macho ya rohoni, nataka nikupe siri moja leo. Haleluya. Ukiwa na macho ya rohoni, ukiingia humu kanisani utayaona mapungufu. Utayaona manini? Alafu sasa kwa kuwa wewe unaona rohoni na hakuna aliyeona rohoni akawa hana Roho Mtakatifu. Haleluya. Maana Roho Mtakatifu ndiye anakupelekea uangalie rohoni. Ukishaangalia macho ya rohoni, ukiingia kanisani unaangalia kuna mapungufu mahali. Haleluya. Sasa kama hapa panapungua maiki mbili tatu zinatakiwa ziongezeke. Huyo ni mtu aliona macho ya wapi? Ya rohoni. Sasa mbele ya madhabahu hapa, mtumishi wetu hapa anahitaji suti nyingine hapa, anahitaji suti nyingine ili atakaposimama mbele yetu aonekane yuko vizuri. Haleluya. Sema amina. Hayo ni macho ya nini? Ya rohoni. Ukiwa na macho ya rohoni utaona aisee, kule kwa mchungaji pako vipi? Kuna watu wengine wanadili mambo ya kanisani lakini kwa mchungaji hawajui anapoishi, anavyoishi. Haleluya. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Lakini ukiwa na macho ya rohoni, Roho Mtakatifu atakuonyesha kwamba kule kwa Baba kuna hitaji 1, 2, 3, 4. Na hakika Roho wa Bwana atakuongoza mpaka utakwenda kufanya kile kinachopungua. Piga makofi na vigeregere kama mpenda Yesu.
Kama yanakuingia ongeza makofi na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. Tunaendelea kidogo. Haleluya. Biblia ndiye kanuni na mwongozo wetu wa maisha. Biblia ndiyo kanuni yetu na mwongozo wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu cha mtengenezaji kielezacho jinsi ya kuishi kwa Mkristo. Haleluya. Haleluya. Katika maneno ya Timotheo hapo juu, Paulo anasema kwamba Biblia inafaa. Biblia inafanyaje? Biblia inafanyaje? Biblia inafaa. Haleluya. Kwa vile Biblia ni neno la Mungu, ni lazima iwe ndiyo mamlaka ya mwisho ya mambo yote. Kwa vile Biblia ni neno la Mungu, narudia tena, kwa vile Biblia ni neno la Mungu, ni lazima iwe ndiyo mamlaka ya mwisho ya mambo yote. Wangapi washai kuona wa viongozi wa serikali wanaapishwa? Wangapi washai kwenda mahakamani yule shahidi akienda kuomba ushahidi? Wangapi washai kuona? Lazima apewe nini? Lazima apewe nini? Kama ni Muislamu lazima apewe nini? Kama ni Mkristo lazima apewe nini? Biblia kwa kuwa ni neno la Mungu lazima iwe mambo yote. Kwa hiyo hapo ndio ujue kwamba Biblia ni ya muhimu sana katika maisha ya mtu aliyeokoka. Haleluya. Sema amina. Sema amina kama unampenda Yesu. Kama ni rafiki wa Yesu sema amina. Haleluya. Biblia ni kitabu cha mawazo ya Mungu. Haleluya. Twende Isaya 55:7 mpaka 11. Mawazo ya Mungu Biblia. Wewe unakataa Biblia, tunatakiwa tukuombee. Tunatakiwa tufanyeje? Tusomee Isaya 50. 55.
Biblia inasema Isaya 55:7 mpaka 11.
Ongeza sauti ya kiinjilisti sasa kidogo, usiende kama mimi mwalimu.
Mtu mbaya na aache njia yake.
Weka maiki mdomoni kabisa, kuna kanisa lingine nje wanakusikiliza watu huko.
Mtu mbaya na aache njia yake,
Mtu mbaya na aache njia yake,
na mtu asiye haki aache mawazo yake,
na mtu asiye haki na aache nini?
mawazo yake.
Mawazo yake. Twende.
Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Na mrudie Bwana, naye atamrehemu. Naye atamsamehe kabisa.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Maana mawazo yangu sio mawazo yenu,
wala njia zenu si njia zangu,
wala njia zenu sio njia zangu.
asema Bwana.
Anayesema sio Joshua, ni Bwana.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo
Kwa maana kama vile njia na mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi.
juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu,
Wow.
na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Ndiyo.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
litokalo katika kinywa changu,
litokalo katika kinywa changu.
halitanirudia bure,
Alitalirudia bure, lina lengo, lina mtu limemlenga hapa.
bali litatimiza mapenzi yangu,
Bali litatimiza malengo yangu,
nalo litafanikiwa
nalo litafanikiwa.
katika mambo yale niliyolituma.
Wow, gonga makofi na vigeregere kwa Yesu. Haleluya.
Chochote unachokiona kinafanyika mbele ya madhabahu, lazima Mungu amekitengeneza na kiwe jinsi unavyokiona. Haleluya. Mtumishi wa Mungu anapotamka neno lake, neno la Mungu, yeye mwenyewe Mungu anaongea. Haleluya. Ukimsubiri Mungu atoke kiti cha enzi kule aje duniani ajiongee neno lake, utasubiri mpaka uchoke. Haleluya. Yaani hapo unavyoniona hapa ndio Mungu yuko anaongea. Usiposhika ukatendea kazi, shauri yako. Haleluya. Haleluya. Sema amina. Amesema Mungu huwa analituma neno lake. Maana ya kutuma, maana yake ni mtu aliyetoka mbali.